Na imani kwamba upo fresh kiafya, kimwili pamoja na kiakili, mtazamaji wa Global TV popote pale unapoifuatilia katika kona ya dunia, nikukumbushe tu ni kutokea nchini Tanzania na hiki ni kipindi cha magazeti. Leo ni tarehe 4 mwezi Novemba mwaka 2016 na mimi naitwa Kelvin Shayo. Ready tuzipate habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo. Gazeti la Ijumaa, gazeti hili limeandika habari kubwa katika ukurasa wa mbele, mtazamaji. Mke wa mbunge Sadifa apasua jipu ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito kiukubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia habari za kusindikiza habari hizi zipo habari pia zikiendelea kutuambia Sadifa asema kama ni kuoa alitaka kumuoa Batuli, ila habari hii inaendelea kiundani. Zipo siri 5 za ndoa ya Wastara kuvunjika, usikose habari hii kiundani zaidi. Lakini pia SMS za mbunge Sadifa kwa Amanda ambazo zilinaswa kiundani zaidi pia utazipata kupitia gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo. Nyingine pia iliyoandikwa na kupewa uzito, Ijumaa lilifunga safari hadi nyumbani Zenji kuongea naye, naye alifichua siri nzito za maisha yao ya ndoa. Habari hii kiundani zaidi, mtazamaji usikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti hili la Ijumaa la siku ya leo. Habari hii, mimba ya Zari imetibua michongo ya Diamond. Kivipi michongo ya Diamond imetibuliwa kutokana na mimba ya Zarina Hassan the Boss Lady Zari? Habari hii kiundani zaidi, mtazamaji usikose. Lakini pia Ridhiwani atoa somo kwa waume za watu ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi, usikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo. Na nikiligeuza gazeti hili mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, kifo cha Mashali na fundisho kwa mastaa. Usikose habari hii kiundani zaidi, ni kivipi kifo cha Mashali kuhusika na fundisho kwa mastaa. Habari nyingine kiundani zaidi kwa mwendelezo wa kifo cha Mashali ni kwamba Thomas Mashali, mmoja wa mabondia waliokuwa na uwezo wa kuvutia katika masumbwi na ambao taifa lilitegemea kufaidika, amefariki dunia kwenye moja kati ya matukio ya kikatili kabisa. Kwa sababu yeyote ile, aina ya kifo ambacho binadamu wenzake waliamua mwenzao afe nacho ni kitendo kibaya mno. Hata wale wauaji wanaokamatwa na baadaye kuthibitishwa mahakamani, lakini kama adhabu yao ni kifo, huwa hawatolewi uhai wao kwa namna alivyofanyiwa Mashali. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa 23, usikose kujitafutia nakala yako. Na nyingine ni kukumbusha tu jinsi gani ambavyo unaweza ukatupata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Usiache kutufollow net Global TV TZ. Kwenye upande wa YouTube ambao unaifuatilia sasa hivi ni Global TV Online. Kama ulikuwa haujasubscribe, usiache kusubscribe ili unazipata video zetu mara tu zinapowekwa hewani. Upande wa website yetu ni www.globaltvtz.com. Ikiwa hiyo ndio habari ambayo inatutimshia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti hili, moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, mtazamaji wangu ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, nisikuache mpweke. Katika ukurasa wa pili kukiwa kuna habari picha ikionyesha mamodo walioibuka na nguvu ya soda. Kuna habari picha ikiwaonyesha je ni kina nani? Usikose habari hii kiundani zaidi. Lakini pia yupo Gigy Money, bila kumsahau Lulu Diva pamoja na Kidoa. Ni mamodo walioibuka na nguvu ya soda. Kwa nini habari hii imeandikwa hivi mtazamaji? Kiundani zaidi jitafutie nakala ya gazeti hili, lakini kukiwa na picha zao zikiwaonyesha kwa mvuto wa pekee. Habari nyingine pia katika ukurasa wa tatu ni kuhusiana na Hey Wolper asema na tatuu ya milioni 2. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi. Wakati wabongo wengi wakilia pesa kukata mfukoni, star wa filamu za kibongo Jacqueline Wolper juzi kati anaonekana na tatuu kubwa mkononi na sura ya malaika. Lakini pia cha ajabu, alipoulizwa amesema ametumia kiasi cha shilingi milioni 2 kuitengeneza tatuu hiyo ambayo ni sawa na dola 1000 za Kimarekani. Habari hii kiundani zaidi inaendelea katika ukurasa wa tatu, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako. Sina la ziada kwenye gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo, nilisogeze pembeni, nilivute kwako gazeti la michezo namba 1, gazeti la Champion kutokea jumba la habari. Kumbuka kuwa ni bado ni siku ya leo mwezi Novemba tarehe 4, ambapo gazeti hili limeandika habari kubwa katika ukurasa wa mbele, hujuma za kutisha, ilikuwa lazima Yanga wafungwe. Usikose habari hii kiundani zaidi, kwa nini ilikuwa lazima Yanga wafungwe, lakini pia kilichotokea kabla ya mechi kinasikitisha. Ni mechi ipi? Ilikuwa ni mechi ya Yanga. Habari hii kiundani zaidi, usikose mtazamaji. Na nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ni baada ya kifo cha Mashali, bondia akamatwa airport kisa madawa ya kulevya. Habari hii kiundani zaidi usikose. Simba ya Omogi ni Simba ya Omogi ni rekodi ya juu ya rekodi. Habari hii kwa nini ikaandikwa kuwa rekodi ya juu ya rekodi? Usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo. Toka kwake Mkude asema huyu Kichuya mwacheni tu jamani. Habari hii kiundani zaidi inaendelea katika ukurasa za ndani gazeti lako la michezo la Champion. Usikose kujitafutia nakala yako. Ikiwa pia ndio habari ambayo imehitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion. Na katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, kumbe Messi alitibuana na Mikel. Habari hii inaendelea kiundani zaidi katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako. Lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na FA kutangaza kumfungia Jose Mourinho ambaye ametozwa faini pia ya shilingi milioni 131. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo kwa upendeleo, kwa faida ya wewe mtazamaji wangu ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania. Chama cha soka cha England FA kimemfungia kocha wa Manchester United Jose Mourinho kutoka kwenye benchi la timu yake katika mechi moja kutokana na kuonyesha utovu wa nidhamu kwa mwamuzi. Habari hii kiundani zaidi inaendelea hapa, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako. Nyingine ni kutokea Liverpool ambapo gazeti hili limeandika Liverpool noma wafanya mazoezi kwenye giza. Kwa hiyo kuna habari picha zikionesha, lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ni sababu za Schweinsteiger kurejeshwa Man United. Hizi hapa habari hii kiundani zaidi inaendelea katika kurasa za ndani, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako ya gazeti la michezo la Champion. Mechi ya wiki iliyopita ilikuwa ni Arsenal versus Tottenham, lakini pia weka dau ushinde sasa hivi na Mbet ni kwa wale wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Jitafutie nakala ya gazeti lako la michezo la Champion kwa mengi zaidi. Usilisahau pia gazeti la Ijumaa la siku ya leo Novemba 4. Nimehitimisha habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu, mtazamaji wangu. Sina la ziada. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Kusubscribe, kulike na kucomment tayari nilishakwambia, nikukumbushe tu kufanya hivyo kama ulikuwa bado haujafanya hivyo. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.